This ship collected 5 different life forms from the darkest corners of the universe.
Karibu tena katika ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika kuvunja vunja TV show moja ya kibabe inayoitwa Alien Earth, na tutaingia moja kwa moja katika episode ya kwanza. Na hii TV show ni TV show fulani hivi ambayo ukitaka kuielewa vizuri lazima urudi nyuma kidogo na kuangalia zile movie zote za Alien, na vile vile bila kusahau movie ya Alien Covenant, na vile vile pia bila kusahau movie ya Prometheus. Na TV show yetu Alien Earth ina take place miaka miwili kabla ya movie ya kwanza ya Alien. Kwa hiyo ni kwamba sasa hii TV show yetu ina take place mnamo mwaka 2120, na vile vile movie ya kwanza kabisa ina take place mnamo mwaka 2122. Na kwa wale washikaji ambao walifanikiwa kucheck ile movie ya Alien Romulus ina take place mnamo mwaka 2142. Ila kwa bahati nzuri TV show yetu iliingia deep zaidi sasa katika zile mythology za Alien. Ila kwa washikaji ambao hawajaangalia TV show au hizi movie, nitajaribu yani kutoa hinti za hapa na pale, yani muona, ili kuwasaidia wale washikaji ambao hawajafanikiwa kucheck hizi movie ambazo zimefanikiwa kuzitaja. Na je, hii episode ya kwanza ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usite kusubscribe. Na TV show yetu iliingia moja kwa moja na kueleza jinsi gani watautanua ulimwengu wa Alien. Yaani hadi sasa tunafahamu kitu kimoja katika ulimwengu wa Alien, kuna viumbe fulani hivi tunaviita synthetic. Na synthetic sasa ni viumbe fulani au ni binadamu bandia kwa lugha nyepesi. Na kwa washikaji ambao walifanikiwa kucheck ile movie Alien Romulus, umeona huyu jamaa anaitwa Andy alikuwa ni synthetic. Umeona mpaka hapo. Ila katika ulimwengu wetu sasa wa TV show ya Alien iliingia deep zaidi na kueleza kitu kimoja kwamba katika dunia yetu makampuni ambayo yanatawala dunia pamoja na solar system waliingia deep zaidi sasa kutafuta njia gani, umeona, ya kufanya binadamu waishi milele. Umeona mpaka hapo. Na kama tulivyocheki katika ulimwengu wa movie za Final Destination ni kwamba sasa adui mkubwa kabisa wa binadamu ni kifo. Umeona mpaka hapo. Kwa in the future makampuni mengi yataingia deep sasa kutafuta njia gani ya kuishi milele. Na kutokana na hilo sasa wakaanza kutengeneza teknolojia kuu tatu. Na teknolojia ya kwanza kabisa ilikuwa ni teknolojia ya masaibogi. Umeona mpaka hapo. Na kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba masaibogi ni binadamu wa kawaida, umeona, ila ni binadamu fulani ambao baadhi ya part ya miili yao unaweza kuwa mkono, unaweza kuwa mguu, ili kuwa ni mashine. Umeona mpaka hapo. Na teknolojia ya pili ilikuwa teknolojia inaitwa synth. Yani synth kama nilivyosema ni artificial human being, yani binadamu yule wa bandia. Umeona mpaka hapo, kama tulivyomuona Andy katika movie ile ya Alien Romulus. Ila vile vile pia sasa wakafanya introduction ya teknolojia nyingine inaitwa hybrid. Na hybrid sasa hii teknolojia ni teknolojia fulani ambayo makampuni mengi yalikuwa hayajamiliki teknolojia, na kampuni pekee ambayo ilikuwa inamiliki teknolojia ilikuwa ni kampuni moja inayoitwa Prodigy. Na hii teknolojia hybrid ni kwamba ilikuwa na uwezo wa kuchukua akili ya binadamu, yani kumbukumbu zake na kila kitu yani, na kuhamisha kutoka katika mwili wa binadamu na kupeleka moja kwa moja katika mwili wa mtu bandia. Umeona mpaka hapo. Na katika TV show yetu sasa umeona story nzima itabezi, umeona, katika kampuni inaitwa Prodigy. Na kampuni ya Prodigy sasa ilikuwa imetengenezwa na jamaa mmoja vimdogo genius alikuwa akiitwa Boy Kavalier, na mchizi sasa alikuwa ni CEO wa Prodigy, na vile vile pia huyu jamaa alikuwa ni trillionaire. Umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri ulimwengu wa Alien, kuna kampuni nyingine kubwa kabisa ambayo tunaifahamu vizuri, ni kampuni moja inayoitwa Weyland Yutani. Na hii Weyland Yutani sasa ni kampuni moja ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko kampuni zote ambazo tumeziona katika ulimwengu sasa wa movie za Alien. Na inavyoonekana sasa kampuni ya Weyland Yutani pamoja na Prodigy zitaingia katika mgogoro fulani hivyo wa kivita, yani kuhusu mambo fulani ya teknolojia. Na hii kampuni ya Weyland Yutani tumeiona vizuri kabisa katika ile movie ile ya Alien Romulus, na vile vile pia yani katika movie inayofuata ya Predator inayoitwa Predator Badlands, nao pia nilielezea yani kwamba tutakutana na hii kampuni ya Weyland Yutani. Kwa hiyo in short sasa kuna connection kati ya ulimwengu wa Predator pamoja na ulimwengu wa Alien. Umeona mpaka hapo. Na moja kwa moja tunaingia katika hii spaceship ambayo ilikuwa ikimilikiwa sasa na hii kampuni ya Weyland Yutani, na hii spaceship jina lake ilikuwa ikiitwa Maginot. Umeona mpaka hapo. Na hii spaceship ni spaceship fulani ambayo inafanana kabisa na ile spaceship ambayo tumeiona katika movie ya kwanza Alien, yani spaceship ilikuwa ikiitwa Nostromo. Umeona mpaka hapo. Na kazi kubwa kabisa hizi spaceship ilikuwa ni kwenda nje ya dunia, yani umeona, katika galaxy mbalimbali, katika sayari mbalimbali kwa ajili ya kutafuta teknolojia sasa na kuja nayo duniani kwa ajili ya kufanya invention ya vitu mbalimbali.
Na inasemekana sasa spaceship ya Maginot ilikuwa imeondoka kutoka katika uso wa dunia takriban miaka 65 iliyopita. Kwa in short, safari yao nzima sasa umeona ya kutafuta teknolojia fulani ya aliens umeona ilikuwa imetake place au imechukua takriban miaka 65. Na vile vile inavyoonekana sasa spaceship ilifanikiwa sasa kupata specimen, umeona the alien watano tofauti, yani aina tano tofauti, na moja wa aliens walikuwa ni hao jamaa tunaoita face huggers. Na kwa washikaji ambao wanaofahamu vizuri ulimwengu wa alien ni kwamba sasa hawa face hugger katika miili yao ndani yake sasa kuna vimelea vya viumbe fulani katika ulimwengu wa alien tunaviita xenomorph. Umeona mpaka hapo? Na vile vile inavyoonekana sasa spaceship ya Maginot iko kiongozwa na cyborg mmoja hivi anaitwa Moro. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya kuna hitilafu fulani ilitokea ndani ya spaceship, umeona? Na kwa bahati mbaya zaidi sasa huyu jamaa yetu Moro sasa alikuwa akifuata sheria za kampuni ya Weyland Yutani. Yani siku zote, yani ikitokea hitilafu yoyote, yani kiongozi ambaye anaongoza msafara wa hizi spaceship lazima sasa a protect project, umeona, za Weyland Yutani. Na hii tuliona vizuri kabisa yani katika ile movie ya Alien Romulus, yani baada ya Andy system yake kubadilika katika ubongo wake, sasa mission yake ilibadilika, badala ya kumprotect dada yake huyu mission yake ikabadilika sasa na kuprotect interest za kampuni ya Weyland Yutani. Kwa hiyo tunamuona Moro sasa hapa yani alishindwa kabisa kusaidia wafanyakazi wenzake, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa Xenomorph alichomoka kutoka katika spaceship na kuua wafanyakazi wote, ila kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya cyborg wetu anaitwa Moro akafanikiwa kutoroka. Ila kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa spaceship ya Maginot ilichomoka moja kwa moja kutoka ndani ya anga huko na kuingia moja kwa moja katika uso wa dunia katika mji mmoja hivi unaitwa Siam, ambao kwa sasa yani kwa lugha nyepesi kabisa ilikuwa ni Thailand. Ila kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa huu mji wa Siam ulikuwa ukitawaliwa au ulikuwa chini ya kampuni inaitwa Prodigy. Umeona mpaka hapo? Kwa hadi sasa tumeona kwamba ni kwamba sasa umeona spaceship ya Maginot ilikuwa na product ya kampuni ya Weyland Yutani. Ile hizo product za Weyland Yutani zimeingia moja kwa moja sasa umeona katika mamlaka ya kampuni nyingine inaitwa Prodigy. Kwa hiyo ni kwamba hizi product zitaleta utata kati ya kampuni ya Prodigy pamoja na kampuni ya Weyland Yutani. Kwa hiyo tuingie moja kwa moja tuanze kuzungumzia hii kampuni ya Prodigy. Na kampuni ya Prodigy sasa ilikuwa na makao yake makuu katika sehemu moja hivi inaitwa Neverland. Na hii Neverland ilikuwa ni sehemu moja hivi kama ya kisiwa fulani hivi. Na kwa washikaji ambao wanapenda movie za fantasy, kisiwa cha Neverland ni kisiwa fulani ambapo karakta moja maarufu sana anaitwa Peter Pan ni sehemu ambayo alikuwa akiishi. Kwa in short, kuna connection sasa kati ya stories za Peter Pan umeona pamoja na kisiwa chake cha Neverland pamoja na TV show yetu ya Alien Earth. Na ndani ya Neverland sasa umeona katika center ya utafiti ya kampuni ya Prodigy, jamaa wa Prodigy walikuwa wakifanya utafiti kwa jinsi gani ya kutengeneza teknolojia ya hybrid, yani teknolojia sasa ya kuhamisha akili za binadamu pamoja na kumbukumbu kutoka katika mwili wa binadamu na kuingiza moja kwa moja sasa umeona katika mwili wa binadamu bandia. Na ndo hapa tunakutana na dogo mmoja hivi alikuwa akiumwa, alikuwa akiitwa Messi, umeona mpaka hapo. Na huyu Messi sasa alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa yani kutengenezewa hii teknolojia ya hybrid, umeona mpaka hapo. Na kwa sababu alikuwa anaumwa, alikuwa anakaribia kufa, kwa njia pekee sasa ya kumsave au kusaidia akili yake na kumbukumbu zake ziendelee kuishi milele ilikuwa ni kuchukua sasa kumbukumbu zake zote na kuzichoma moja kwa moja kutoka katika mwili wake na kuingiza moja kwa moja sasa katika umwili wa binadamu bandia. Na baadaye kabisa sasa huyu Messi sasa umeona baada ya kuamka katika mwili wa binadamu bandia akaamua kuchagua jina linaloitwa Wendy. Umeona mpaka hapo? Na jina la Wendy ni jina fulani ambalo tumeliona vizuri kabisa katika ulimwengu wa movie au TV show za Peter Pan. Na kwa washikaji ambao wanajua vizuri historia ya Peter Pan ni kwamba alikuwa akiwachukua watoto kutoka katika miji yao na kuwapeleka moja kwa moja katika kisiwa cha Neverland. Na wakifika katika kisiwa ni kwamba sawa watoto wanakuwa hawakui tena. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo situation sasa umeona ya Masi au Messi kuingia moja kwa moja katika mwili wa binadamu bandia na kuchagua jina la Wendy ni kwamba sasa umri wake wa binadamu bandia ni mwili fulani ambao hautaendelea kukua, yani utabaki hivi hivi milele na milele. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa Wendy kama Wendy sasa ni karakta fulani Tumeziona pia katika ulimwengu wa movie au TV show za Peter Pan. Na hizi character sasa au wale watoto ambao Peter Pan alikuwa akiwachukua na kuwapeleka moja kwa moja katika kisiwa cha Neverland tulikuwa tukiwaita The Lost Boys. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa vile vile kampuni ya Prodigy ikaamua kutengeneza sasa hybrid wengi zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anafanya ilikuwa ni kuchukua watoto ambao walikuwa wanakaribia kufa, umeona, kuchukua akili zao pamoja na kumbukumbu zao na kuzihamisha moja kwa moja, umeona, katika miili ya binadamu bandia. Na vile vile inavyoonekana Wendy kama Wendy alikuwa ni kama kiongozi wao yani. Na vile vile pia katika TV show yetu tulipata introduction ya synthetic mmoja anaitwa Crash, na huyu Crash sasa alikuwa ni kama chief scientist au kiongozi wa wanasayansi katika hii project ya hybrid. Nakumbuka mchizi alikuwa ni synthetic yani, umeona mpaka hapo. Na synthetic sio viumbe fulani hivi wa kuviamini. Kwa hatujui sasa huyu jamaa anaitwa Crash yani ana mpango gani hasa katika hii kampuni inaitwa Prodigy. Na kwa upande mwingine pia trillionaire wetu wa kampuni ya Prodigy aka Boy Kavalier alikuwa anapenda sana kusoma kitabu cha Peter Pan, umeona mpaka hapo. Kwa kuna uwezekano mkubwa kabisa yani Boy Kavalier akawa ni kama version ya Peter Pan katika TV show yetu hii, umeona, ya Alien Earth. Kumbuka hadi sasa tuna Wendy. Na Wendy na Peter Pan sasa walikuwa ni marafiki fulani, ila vile vile yani kuna issue fulani kubwa sana ambayo ilitokea kati ya Peter Pan pamoja na Wendy. Na issue sasa nitaeleza vizuri taratibu taratibu yani, umeona, wakati tunaendelea mbele zaidi yani kuhusu ulimwengu wetu hii au TV show yetu ya Alien Earth. Na vile vile episode ya kwanza tupeleka moja kwa moja katika mji wa Siam. Umeona mpaka hapo, na tunakutana na jamaa mmoja hivi anaitwa Joe. Na huyu Joe tuligundua kitu kimoja kwamba huyu Joe alikuwa ni kaka wa hybrid wetu huyu anaitwa Wendy. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa alikuwa hajui kabisa kama mdogo wake huyu alikuwa akiishi katika mwili huu wa binadamu bandia. Na vile vile kwa akili yake ni kwamba alikuwa anajua kwamba mdogo wake alifariki dunia. Umeona mpaka hapo. Na hapa pia tutambua kitu kimoja kwamba huyu Wendy yani alikuwa na akili kubwa sana ya uwezo sasa wa kuingia katika kamera mbalimbali na kuangalia video mbalimbali. Na hapa tuligundua kitu kimoja kwamba alikuwa akiangalia maisha sasa ya kaka yake anaitwa Joe akiwa pande za Siam, hizi pande za Thailand. Na vile vile Joe alikuwa ni kama daktari fulani wa ili jeshi la kampuni ya Prodigy ambayo inatawala katika mji wa Siam aka Thailand. Ila vile vile kumbuka ni sehemu ambayo sasa umeona ile spaceship ya Maginot kutoka nje ya dunia iliingia moja kwa moja katika uso wa dunia, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa hii spaceship ndani yake kuna Xenomorph na vile vile pia yani kuna mafacehugger pamoja na specimen za alien wengine kabisa kutoka nje ya dunia. Kwa in short, yani mji mzima wa Siam, umeona aka Thailand, ulikuwepo katika hali ya hatari. Na vile vile kwa bahati nzuri Wendy anapata taarifa kwamba mji wa Siam upo katika hali ya hatari, na kutokana na hilo anaamua kumconvince Boy Kavalier kwamba okay, hawa hybrid una uwezo wa kusaidia watu katika sehemu ya Siam. Na kutokana na hilo Boy Kavalier wanawaruhusu yani Wendy pamoja na hybrid wenzake kuchomoka sasa kutoka katika kisiwa cha Neverland na kwenda moja kwa moja katika mji wa Siam. Unaona mpaka hapo. Na vile vile sasa Boy Kavalier alikuwa na mpango mkubwa kabisa wa kuchukua product zote ambazo zilikuwepo, umeona, katika spaceship ya Weyland Yutani, kwa sababu anaamini kitu kimoja kwamba spaceship ilikuwa imeingia katika sehemu ambayo yeye alikuwa akitawala. Na game ndani ya Siam ilikuwa tight kwa sababu ndani ya spaceship mule ndani kulikuwa kuna cyborg anaitwa Moro. Na kumbuka sasa huyu cyborg anaitwa Moro yuko pale kwa ajili ya interest sasa za kampuni inaitwa Weyland Yutani. Na tunaona hapa sasa kutokea ugomvi hapa na pale kati ya wanajeshi wa kampuni ya Prodigy pamoja na ujamaa wetu cyborg wetu anaitwa Moro. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa baada ya Moro kuwafunga pingu wa wanajeshi, kwa bahati mbaya zaidi sasa tunakutana na alien mwingine kabisa ambaye hatumjui jina lake ni nani, ila huyu alien alikuwa ni kama kunguni fulani ambaye alikuwa akiingia katika mwili wako sasa akinyonya damu, ananyonya damu yote na kuimaliza. Na vile vile sasa kunguni sasa kutoka ndani ya space sasa akinyonya damu anabadilika kutoka kiumbe mdogo na kuwa kiumbe mkubwa. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa katika spaceship yani kulikuwepo na specimen za ajabu ajabu ambazo zikiingia katika uso wa dunia, yani uso wa dunia upo katika hali ya hatari. Na vile vile pia wanajeshi waliingia ndani ya cryo chamber na wakakutana sasa na maiti mbalimbali, na moja ya maiti sasa bila shaka ilikuwa ni maiti fulani ambayo Xenomorph alikuwa ametoka. Kumbuka sasa kwa washikaji ambao wanaangalia vizuri movie za Alien ni kwamba sasa facehugger anapomkava au anapokava uso wa binadamu, umeona anaachia vimelea ambavyo vinaingia katika mwili wa binadamu, na baada ya hapo sasa umeona hivi vimelea baada ya kukua vinachomoka katika mwili wa binadamu na hiki kiumbe kinabadilika sasa na kuwa Xenomorph.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba wanajeshi walikuwa wameingia choo cha kike. Na je, Wendy pamoja na wenzake watafanikiwa kumuokoa kaka yake Wendy? Na majibu ya maswali tukutane katika episodi ya pili hapo kesho nikipata nafasi. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.